And somebody, Baba, how are you doing? Sister, how are you doing? I just woke up this morning and something told me to send you. Just take this thing, buy recharge card, 1 million, 1 million to buy recharge card.
Unaamka tu asubuhi, mtu anakupigia simu kwamba nimesikia tu hichi kitu rohoni mwako kwamba nikupe milioni 1 kununue vocha.
Haven't you been surprised before?
Hujawahi kushangazwa hivyo?
But if God wants to surprise you, what is that thing?
Lakini Mungu akitaka kukushangaza,
What is that thing? There is one thing for I have this Bible. I'm believing God to help somebody to help me to open it. What you have to do is that the Bible is already in your hands. All that it needs is that God to appoint somebody to come and help you flip it. But you want somebody to help you to open the Bible. Meanwhile, the Bible is in your house. How can God send you a helper when there is no vision? How can God send you a helper when there is no dream?
Mungu atawezaje kukuletea msaidizi usipokuwa na maono, usipokuwa na ndoto?
Am I making sense this morning?
Je, mnaelewa?
Now someone woke up, all our what is filling our hand? Village, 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 burial, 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 burial.
Wengine tunaamka asubuhi, vilivyokuwa vichwani mwetu ni misiba na kwenda vijijini.
That is why every day you are going to village. Every day you are going to village.
Maana ndo kila siku sehemu unapoenda.
All your trouble has been going for burial in the village.
Wewe kusafiri kwako kote ni kwenda msibani vijijini.
Understanding where your life is going
Kuelewa pale maisha yako yanakoelekea, ndivyo tunavyoita maono.
is what we call vision. Where is your life going?
Maisha yako yanaelekea.
Ask your neighbor. Today we are preaching together. Ask your neighbor.
Muulize jirani, jirani, mchungaji anasema nikuulize, maisha yako yanaenda wapi?
Say, neighbor. Pastor says I should ask you, where is your life going? Number 4.
Ya nne,
Vision is today's dream
maono ni ndoto ya leo
for tomorrow's reality.
kwa ajili ya uhalisia wa kesho.
The reality you want to see tomorrow
Ule uhalisia unataka kuona kesho
is the vision you must have today.
ni maono ambayo unatakiwa kuwa nayo leo.
I want to have the best wedding.
Nataka kuwa na harusi nzuri, harusi bichi, juu ya mto.
Wedding at the beach. Wedding on top of the river. It is possible.
Inawezekana, ni hela yako tu,
P. Piro, Piro. The way Piro said amen, eh?
jinsi kaka Peter alivyoitikia amina.
But as a man, as you want your wedding to be on the waters,
Lakini kama mwanadamu ukitaka ndo harusi yako iwe juu ya maji, ujue jinsi gani ya kumhudumia mwanamke.
you don't know how to treat a woman. Every woman that has come your way, it has a tribal mark of your slap on their body.
Kila mwanamke anakuja njiani mwako ana alama ya kibao chako.
Young lady, you want that wedding on that waters.
Binti, unataka ile harusi kwenye maji.
The last 2 days that you cook for this young man,
Siku mbili zilizopita ulizompikia,
you have to pour water in that pot for 3 days for the down to be soft before it could be washed.
ilibidi umwage maji siku 3 ili ile ukoko uloweke vizuri.
It did not, the food did not only burn, it burned to ashes.
Chakula kikuungua kilikuwa ni jivu.
So the one that wants to sponsor you to do the wedding on the waters,
Yule ambaye anatakiwa kufadhili kwa ajili ya kufanya ile harusi kwenye maji atafikiria mara mbili,
he will think twice. That is why every year when we are celebrating our marriage, we'll be buying new pots because all the pots in the house are burnt.
kwa sababu kila mwaka wakiwa wanasherehekea mwaka mwingine wa ndoa yao itabidi wanunue masufuria mapya.
My sisters, am I speaking your mind?
Dada zangu tupo,
Jamani, say amen now. Abraham, you have trouble. And this is what we were made for. Trouble is our second name. Now, let me share with you briefly in the next 20 minutes.
ngoja shiriki na sisi kwa ufupi.
What is the connection between vision and destiny?
Kuna uhusiano gani kati ya maono na hatima?
Write them down very quick. The connection between vision and destiny.
Uhusiano kati ya maono na hatima.
Number one,
Moja,
I said, the dream of your vision today
amesema ndoto ya maono yako leo
is the reality of your tomorrow.
ni uhalisia wa kesho yako.
So your connection between vision
Uhusiano kati ya Maono na hatima yako.
and your destiny is that the vision you have today is what will determine how your destiny will be.
So maono uliokuwa nayo leo ndivyo kitavyoongoza jinsi maisha yako au hatima yako itakavyokuwa.
Am I talking to somebody here?
Je, naongea na mtu?
The vision you have today,
Maono uliokuwa nayo leo,
if you want to see that brighter future that you have desired,
ukitaka kuona ule ukuu unaotamani,
it is not everywhere people are going, you must go.
sio kila mahali watu wanapoenda na wewe uende.
It is not everything that everybody is doing is what you must do.
Sio kila kitu anachofanya mtu na wewe ufanye.
I shared the testimony of a friend of mine that is long. But what I'm trying to say is that if you know where you are going, if you have that place in mind, that in the next 10 years, this is what I want to achieve. Beloved, there are things you see people doing you must not do.
Ukijua wapi unapokwenda, ukijua wapi unataka kufika, kuna vitu vingine utabidi wewe usivifanye ambavyo watu wengine wanavifanya.
Am I talking to somebody here?
Je, naongea na mtu?
There are some people, they are mad, their parents has prayed on their head even when they were in the womb.
Kuna watu wengine wazazi wao waliwaombea tangia huko tumboni.
All the days of their life, their battles have been fought by their forefathers before they were born.
Katika maisha yao yote vita vyao vilishapigwa na wazazi wao au wazee wao.
Imagine Joshua, knowing the prayer life of Joshua's father.
Hebu tangue Joshua. Ukijua maisha ya maombi ya baba yake,
That I say my child should follow Joshua and play.
ukisema mwanaye amfuate Joshua na acheze, hatofanya hilo kosa.
I will not make that mistake. Joshua is sleeping and my son will be sleeping or my child will be sleeping. No.
Joshua alale na yeye mwanaye pia alale? Hapana.
I must hold your hand, we'll do the prayer work together.
Lazima ashike mkono wake wafanye maombi,
Because Joshua's father is sowing the seed everywhere he is.
kwa sababu baba yake anapanda mbegu kila mahali alipo.
So I'll be sleeping.
Yeye atakuwa analala?
No.
Hapana.
My business partner is sleeping. My business partner is not serious. So you don't know people that are behind him sponsoring him.
Unasema mwekezaji mwenzio analala, hujui watu waliokuwa nyuma yake ambao wanamsaidia.
Hallelujah.
Haleluya.
Some of us, everything, the witches in our family, they are not just only wearing canvas.
Wengine wachawi katika familia zetu hawavai kamba.
You know those Chinese shoes that when they wear, they are coming, you don't hear them. Those rubber shoes.
Unajua
Some of us are witches, those are the shoes they are wearing.
kuna wengine wachawi wanavaa viatu ambavyo wakitembea huwasikii.
They are coming, you don't hear them.
Wanakuja huwasikii.
So you are following somebody that the father has already cleared grass.
Wewe unamfuata mtu ambaye baba yake tayari alishamfekea majani.
Some of you, your grandfather was a native doctor. Your father also inherited native doctorship from your grandfather. Now you also, somehow, you can see the trace of native doctor.
Wengine mababu zetu walikuwa ni waganga, baba zetu wakajaribu kufuata, na sisi tunaelekea tujulikane kama tupo tunafuata au hatupo.
You come to church, pray, you not pray. Clap, you not clap. Everything, you just come there to just view.
Unakuja kanisani kama maonyesho, kupiga makofi upigi, kuimba huimbi, kuomba uombi.
Look at your neighbor, tell your neighbor, I pity you.
Mwambie jirani yako na kuonea huruma.
I did not hear. Look at your neighbor, say, I pity you.
Mwambie jirani na kuonea huruma.
Write this down.
Iandike.
If anything must come your way,
Kama chochote kije njiani mwako,
you must see it coming.
lazima ukione kikija.
If it must come,
Kama lazima kije.
you might not literally see. This morning when we were driving inside with my wife and Dada Rose, me, I was there, I said, see buses, see church buses that have been parked in the compound.
Asubuhi alikuwa anakuja, alikuwa anamwambia mkewe kwamba ona magari ya kanisa yakiwa yamepaki katika eneo letu.
There was no bus, oh, but I have to see it before it comes.
Kulikuwa hamna basi. Lazima ione kabla halijaja.
If it must come, you must see it coming.
Kama lazima uione ikija.
Write this down.
Iandike.
If you don't like the direction of your life,
Kama upendi mwelekeo wa maisha yako,
turn it by having a vision.
igeuze kwa kuona maono.
What cannot cross your mind?
Kitu ambacho hakiwezi kupita katika akili yako,
Write it. What cannot cross your mind
kitu ambacho hakiwezi kupita kwenye ufahamu wako, hakiwezi kupita katika maisha yako.
can never cross your life.
See, your mind has to attract it into your life.
Akili yako lazima ipokee kwanza katika maisha yako.
If your mind cannot see it,
Kama akili yako haijaona,
your life cannot have it.
maisha yako haiwezi kupata.
Oh, I love this one. If your mind cannot see,
Kama akili yako haijaona,
Ephesians chapter 3, the verse number 20.
Waefeso 3 mstari wa 20.
Now unto him that is exceedingly, now unto him that is able to do exceedingly abundantly above all that you think.
Naye kwake yeye ambaye anaweza kufanya yaliyokuwa makuu na makubwa kuliko yote wazayo, mpaka utakapokuyatazama.
So until you think, God cannot do what is not in your mind.
Mungu hawezi kufanya kile ambacho hakipo kwenye akili yako.
That is why I always say, when you are praying, don't just pray. Pray with your mind fixed on that which you are praying about.
Ndio maana anasema unapoomba usiombe tu, omba ukiwa na ile taswira kwenye akili yako.
If your mind cannot conceive it,
Kama akili yako haiwezi kupokea,
your life can never manifest it.
maisha yako haiwezi kudhihirisha.
Number two,
Pili,
we are dealing with a connection between vision and destiny.
bado tupo
Your mind have to be in possession of it.
akili yako lazima ipokee, imiliki.
If it is not in your mind, as blank as your mind will be,
Kama haipo katika akili yako, kama vile akili yako ilivyokuwa tupu,
so will your future be.
ndivyo hatima yako itakavyokuwa.
As filled your mind will be,
Kwa jinsi akili yako, ufahamu wako utakavyokuwa, ndivyo hatima yako itakavyokuwa.
that is how your future will be. The scripture read Genesis 13:14. And the Lord said to Abraham, after Lot was separated,
Mwanzo 13. Mwanzo 13:14.
and he said, look, because what you see, that is what the mind will capture.
Kile unachokiona ndicho ambacho ufahamu utapokea.
And sometimes we have the physical eye, and we have what we call the mind's eye.
Na muda mwingine tuna macho ya mwilini na pia tuna macho ya kwenye ufahamu.
The mind's eye deals with things that the physical eye cannot see.
Macho ya ufahamu yanapambana na vitu ambavyo macho ya kimwili hawezi kuona.
Am I talking to somebody here?
Je, naongea na mtu alipokuwa mdogo,
When I was young, they used to ask me, what do you want to become in future? I said, I want to be a driver.
walivyokuwa namuuliza nataka kuwa nani ukiwa mkubwa, akasema nataka kuwa dereva.
They used to ask me, driver, driving to where?
Unaendesha kuelekea wapi?
Just being a driver.
Yeye kutaka kuwa tu kudereva.
They will send me to go and buy food. I will use the plate as a steering.
Yeye akimtuma dukani atatumia sahani kama steering kuendesha.
Nobody taught me how to drive.
Hakuna mtu aliyemfundisha jinsi ya kuendesha.
I cannot lie, I'm before the altar.
Hawezi kudanganya, yuko mbele ya madhabahu.
Nobody taught me how to drive.
Hamna mtu aliyemfundisha kuendesha.
My brother had a taxi.
Kaka yake alikuwa na taxi.
When the taxi driver comes to, he normally washes the car at the car wash before he brings it home. So I said, boss, why are you wasting money always washing the car you bring? Give me that contract. I will wash it. After, I will go and give the car, I'll give the key to my brother. Then save the money. I said, so how much? I said, no, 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 don't pay me. Don't pay me. I will wash it for free. If I wash it in the evening, my brother will see. So I will wait 12 midnight. When my brother is asleep, that is why I will take the key. But before I will wash the car, I have to drive it from the junction to junction. Nobody is on the street so that I will not kill somebody's child. The street is empty. That was how I would, not even manual, oh, not even automatic, manual. I will drive to do as parties. Kidogo, kidogo, I will come then wash. The driver will come and say, the way I park this, I said, no, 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 nothing, nothing. Kidogo, kidogo. That is how I learned how to drive.
Alikuwa anachukua gari la kaka yake usiku wa saa 6, anaendesha mtaa hadi mtaa kidogo kidogo, kama vile ndo anajifunza na analirudisha na kuliosha.
Because that was in my mind.
Kwa sababu ndicho kilichokuwa kwenye akili yake.
Anytime I'm sitting in the car and I'm privileged to sit in front, in my head, I say to myself, I can drive this car.
Muda wote anapokaa kwenye gari na akipata nafasi kukaa mbele, kwenye akili yake anajiambia kwamba ninaweza kuendesha hili gari.
Even when I've not held steering in my entire life, I say to myself, why? Because growing up, anything that has to do with car,
Kwa sababu katika ukuaji wake, katika chochote kinachohusiana na gari,
What am I trying to say? Because it had been captured in the mind.
Kwa sababu iko kwenye ufahamu wake.
Your life will be busy to achieve what is in the mind.
Kwa hiyo maisha yako yatakuwa busy kukamilisha kile kilichokuwa kwenye ufahamu wako.
Have you heard that the idle man is the devil's workshop, right?
Ushajua kwamba akili iliyokuwa tupu ni
As long as, see, just have it. I keep saying, don't bother about how it is going to manifest. That part is God's business.
usiangalie itadhihirika vipi, hiyo ni sehemu ya Mungu, mwachie Mungu afanye kazi yake.
How it will manifest, where it will manifest, when it will manifest, that is the mystery of God.
Jinsi itakavyofanya, wapi itakavyodhihirika, lini itadhihirika, hiyo ni siri ya Mungu.
Just have it first.
Wewe kuwa nayo tu kwanza,
Write it down.
iandike.
I don't have anybody in America. I don't have anybody outside this country. How can I travel?
Unasema sina mtu yoyote Marekani, sina mtu yoyote nje.
Those who travel, do they have four legs?
Wale waliosafiri wana miguu minne.
Is everybody that has traveled to America? And chairman was sharing his experience with me. He traveled to America first time when he never knew anybody there.
Mwenyekiti alishia kumweleza kwamba alisafiri kwenda Marekani ambapo alikuwa hamjui mtu yoyote kule.
No brother, no sister, nobody.
Hakuna kaka, hakuna dada, hakuna mtu yoyote.
Must you know somebody before you travel?
Je, ni lazima wewe usafiri umjue mtu?
You will travel this year. I'm not talking about Bukoba.
Utasafiri tu.
You will travel. I mean, I'm talking about better travel this year.
Aongelee Bukoba.
Sema amen kubwa.
Amen.
Write these things down.
Andika hivi vitu.
If your mind is not empty,
Kama ufahamu wako hauko tupu,
your future and destiny cannot be empty.
kwa hiyo hatima yako haitokuwa tupu nayo.
You cannot see your tomorrow
Huwezi kuona kesho yako
and be trapped today.
na ukakwama leo.
Does somebody understand what I just said? If you know your tomorrow, you cannot be trapped today.
Ukijua kesho yako huwezi kukwamia hapa leo.
People that are trapped are people who doesn't know their tomorrow.
Watu waliokwama ni watu ambao hawajui kesho yao.
Because if your tomorrow is to be a pilot,
Kama kesho yako ingekuwa ni rubani,
you don't enter carpentry shop today.
huwezi kuingia katika duka la seremala leo.
You want to be a pilot, then you are we even have a pilot here.
Unataka kuwa rubani? Tuna rubani tayari,
That Anita, our Revival Power Ministry pilot is here.
kwamba rubani wetu yuko hapa.
You can, I showed you the video the other time when he flew her first nanny, all by herself.
Aliendesha ndege yake kwa mara ya kwanza yeye peke yake.
Imagine she wanted to be a pilot and she's in a carpentry shop.
Hebu fikiria, alitamani kuwa rubani, afu ungemkuta katika ufundi seremala leo.
She would build you a beautiful chair you will sit on.
Angekutengenezea kitu kizuri ungekalia.
I mean, beautiful one.
Kizuri sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Your future tomorrow
Kesho yako ya kesho
is depicted by what you will do today.
inatarajiwa na unachokifanya leo.
Vision, one man of God, vision and dream are the language of the Holy Spirit.
Maono na ndoto ni lugha za Roho Mtakatifu.
When the Holy Spirit comes upon you, that is why we have to engage the Spirit of God. Because some of you, even sometimes you sit down. I've been in that situation where I still sit down and I don't even know what I want.
Yeye pia yuko katika ile hali ambapo anakaa chini lakini bado na kuandika, lakini hajui anataka kitu gani.
Don't only just pray about it. Engage the Spirit of God.
Usiombe tu, lakini mshirikishe na Roho Mtakatifu.
Engage the Holy Ghost.
Mshirikishe Roho Mtakatifu,
Because the Spirit of the Lord is the one that births vision and dream.
kwa sababu yeye ndiye anayetoa mwongozo wa hiyo ndoto na maono.
And how does that come?
Na inakujaje hivyo?
Engaging in consistency in prayer.
Ukijishirikisha sana katika maombi kila siku.
Joel chapter 2, the verse number 28.
Yoeli 2:28,
And it shall come to pass afterward that I will pour my spirit upon all flesh.
na itatimilika kwako kwamba nitamwaga roho yangu juu yenu nyinyi nyote.
Your vision and dream can manifest when you engage the Spirit of God.
Maono yako na ndoto zako Itadhihirika utapomshirikisha Roho wa Bwana,
Because the Spirit of God will direct you.
kwa sababu ndiye atakayekuongoza,
And there is no way the Spirit of God can direct you and you will get lost.
na hakuna sehemu ambayo utakuongoza Roho Mtakatifu na ukapotea.
Engage the Spirit of God.
Mshirikishe Roho Mtakatifu.
Stop relying on your certificate all the time.
Usitegemee cheti chako muda wote.
Stop relying on your CVs all the time.
Usitegemee CV yako muda wote.
Engage the Spirit of God.
Mshirikishe Roho Mtakatifu.
Engage the Spirit of God.
Mshirikishe Roho Mtakatifu.
Let me give you the last two, then we'll pray. It's almost 11:30.
Ngoja kupe mbili za mwisho.
Number 3, yeah?
Ya tatu,
For anything to be in your reach,
kwa chochote kiweze kufika katika kwako,
they must be within your view.
lazima kiwe katika taswira yako. Kwa chochote kiweze kufikia kwako, lazima ukione kwanza kwenye macho yako, kwenye taswira.
Abraham, see.
Abraham, ona,
And as far as you can see,
na kwa umbali unaweza kuona,
I will give you.
nitakupa.
So until I see the overflow,
Mpaka nitakapoona kububujika.
I can never see with my physical eye.
Siwezi kuona kwa macho yangu
Until I see, until you see your business having branches in your mind.
mpaka nitakapoona. Mpaka utapoona biashara yako ikiwa na matawi kwenye ufahamu wako.
Am I taking to somebody this morning?
Je, naongea na mtu?
If it can be in your reach.
Kama unaweza kuifikia
Isaiah chapter 14, the verse number 27.
Isaya 14 mstari wa 27.
For the Lord of hosts has purposed,
Kwamba Bwana wa majeshi
and who shall disannul it?
ana kusudi,
And he has stretched out, and who shall turn it back?
maana yeye ametunyoshea, ni nani atatugeuzia?
See, the truth is that God has already released.
Mungu ameshaachilia.
Your vision by the direction of the Holy Spirit will lead you to where God has. See, everybody here, listen to me.
Kila mmoja wetu hapa
I say it on authority.
anasema kwa mamlaka kile ambacho unakihitaji
That which you are in need of, God has already placed it in a helper somewhere.
Mungu tayari kashaweka kwa mikono ya msaidizi sehemu.
The problem is that instead of your prayer for God to lead you to where that helper is,
Tatizo ni kwamba badala wewe kuomba Mungu akuongoze pale yule msaidizi alipo,
you are doing your necessary things,
unafanya visivyotegemewa.
complaining while your helper is in possession of what you need.
Unalalamika kipindi msaidizi wako yuko sehemu ambayo anatakiwa mkutane.
You lack that spiritual sensitivity to know where to go.
Tunakosa yale mawasiliano na Mungu pale ambapo tunapotakiwa tuende.
You are looking for a job
Unatafuta kazi
at the government house, and you are in a club house.
katika nyumba ya serikalini
You are in a club
na uko club
drinking beer.
unakunywa pombe.
Hey. I'll go free. Write this one down then and pray.
Iandike hii.
What you can see
Unachokiona
determines what you can touch.
ndicho kinachotegemea na kile unachokigusa.
What you can see
Unachokiona
will determine what your life will inherit.
inategemea na maisha yako itarithi nini.
If it is not visible,
Kama huwezi hakionekani,
then it's not tangible.
hakiwezi kuguswa.
Something is burning within me
Kuna kitu ndani yake
that somebody, this is your season.
kwamba kuna mtu hapa majira yako.
I'm just having that burning sensation right now.
Amen.
That if you can only be at the right place,
Kwamba ukiwa mahali sahihi,
the blessing is long overdue.
baraka imeshakuwepo pale muda mrefu.
Listen to me.
Sikiliza,
Your helper is already tired of holding that which you need.
Msaidizi wako amechoka kusubiri na ile kitu ambacho anatakiwa kukupa.
I'm praying this prayer from the depth of my heart today,
Analiomba ili ombi kutoka moyoni mwake.
that as you are leaving this auditorium, the Spirit of the Lord is directing you to where that helper is.
Unapoondoka mahali hapa. Amen.
The Spirit of the Lord is leading you to where you will find that solution.
Amen.
The Spirit of the Lord will lead you to get to that point you have desired to be.
Amen.
Oh, I pray from the depth of my heart, from the bowels of my spirit this morning, that that which you have prayed for the past 2 years, for the past 3 years, for the past 1 month, for the past 2 months, can I declare unto somebody here, as you are living here, may the Spirit of the Lord order your steps. May the Spirit of the Lord direct your path, that even this very day, the answers of your long-awaited prayer, they are heading towards your way. They are heading towards your way. I wish I can hear a better amen here. They are heading towards your way. Somebody shout, I receive.
Pokea.
And it's coming.
Na inakuja.
I just sense it. I just sense it. I don't know, but it might be only for one person here.
Inaweza kuwa ni kwa ajili ya mtu mmoja tu.
You've been complaining for too long.
Umelalamika kwa muda mrefu.
Pastor, I am tired.
Mchungaji, nimechoka.
Pastor, I can't do it again.
Siwezi kufanya tena.
Pastor, I have exhausted every possible thing I know.
Nimechosha kila kitu ninachokijua.
I have prayed all the prayers I know.
Nimeomba maombi yote.
I have fasted all the fastings I know.
Nimefunga kufunga kote.
Oh, I have a good news for that person.
Na taarifa njema.
The Lord says, as one announced unto you, he is on his way. He is on his way. Your story will be that of Lazarus. Your story is about to be like that of Lazarus. When Martha and Mary thought all is over, Jesus was on his way. Can I announce unto somebody here, it is your season because Jesus is on his way. He is on his way. He is on his way. By the fire that helper, he is on his way. I said he is on his way. It shall no longer be a business as usual. Somebody shout, I hear you.
Nimekusikia.
It shall no longer be a business as usual.
Haitakuwa kawaida.
Yes, I know you are praying.
Anajua umeomba.
I know you have fasted.
Anajua umefunga.
But don't forget
Lakini usisahau
that he is the one that lifted one up.
ni yeye aliyeinua mmoja juu na ndiye atakayeshusha mmoja chini.
He's the one that bringeth one down. And I sense in my spirit, your season of being down is over.
Amen. Amen.
I wish somebody, are you sure you are in church this morning? Your season of being down is over. Your season of complaint is over. Your season of pain is over. Your season of fear is over. Somebody shout, it is over. Somebody shout, it is over. Somebody shout, it is over. For the last time, shout, it is over. It is over. Stand to your feet.
Tusimame.
I want to pray for somebody.
Nataka tumwombee mtu.
Oh, Jesus. I sense it. I sense it. Somebody, your season of turning around is now.
Amen.
Oh, I wish, I'm not just speaking because I want to speak. There is something within me that is provoking me. There is something I said and I repeat. Your turning around is now. Your turning point begins after this service. I said your turning point begins after this service. Somebody shout, I believe.
Nini?
Somebody shout, I believe.
Nini?
Somebody shout, I receive.
Sema ninapokea. Kuna mtu badiliko lake linaanza baada ya ibada hii.
God is speaking to me to tell somebody
Mungu anamwambia, mwambie mtu sasa, iandike chochote,
right now, write it. Whatever it is. Whatever, I don't, just write it.
wewe kiandike tu.
If you came with your vision request, just lift it up.
Kama umekuja na yale maono yako ya mwaka huu, iandike hapo chini, iandike.
Write that thing right now. Oh, Kadiba Suka Hadiata. Alika tu Shabrandada. Balinko Robo Sidita. Yekoti Kahati Asada. Ratakatuka Dabasundi Kaha. Endegobo Zidi Gadazindi Atahaka.
Everybody be on your feet wherever you are. If you are writing, be quick and stand on your feet. Lebada gazundi kadiata. Ekondo bosondi kadita ragazinda gadiata dika. Apandi zugudanda gazita. Ebro sadada gadiata. If you can speak in tongues, just lift up your voice. Begin to speak in tongues.
Kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha.
Something is about to happen to somebody here. Edebo zudi gada gadiata. Ayando bozudi gadadia. Atundi kataya gazundi ata. Endege zudi kaya. Rataka takatadika. Ekadadadadadadada. Ayanda gazundi gadiata. Ayagadaga. Ekadagazundi kadagazukadiata. Lift that request up.
Inua juu,
Lift it up.
inue juu.
If you don't have it here,
Kama hauna hapa,
fix your mind on them.
weka mtazamo wako juu yake.
Fix your mind. If you have it, just be reading them as you pray this prayer.
Wewe kama unavyo hapa uvisome.
If you don't have it in paper, but it's always advisable to have it in paper.
Inashaurika uwe nayo katika karatasi.
As we are making this decree, fix your mind on those things.
Tunapokwenda kutamka, weka akili yako kwenye hivyo vitu.
I'm telling you, this is where God becomes God.
Hapa ndipo Mungu anakuwa Mungu.
This is where the mysteries of God begins to work.
Hapo ndio miujiza ya Mungu inapoanza kufanya kazi.
That effortlessly, because you believe,
Kwa sababu bila juhudi Mungu umeamini.
because you believe,
Kwa sababu umeamini.
lift up your hands, lift them up, and say, Father, I can't hear you.
Sema Baba.
Say, Father, these are my desire.
Sema Baba. Haya ndio matarajio, matamanio yangu.
These are my desire.
Haya ndio matamanio yangu.
As I look at them, as I preview them, so I receive them.
Ninavyoyaangalia haya, ninavyoyatazamia, ndivyo ninavyoyapokea.
As I picture them in my head, so I receive them.
Ninavyoweka katika taswira yangu, ndivyo ninavyoyapokea.
So I receive them.
Ndivyo ninavyoyapokea.
So I receive them.
Ndivyo ninavyoyapokea.
Right now, open your mouth and begin to mention them.
Sasa fungua kinywa chako na uanze kuyataja.
Begin to mention them. If it is in your mind, begin to mention them. If you are holding it, begin to mention them.
Yapo kwenye akili yako
Open your mouth and begin to pray. Mention them. Kadiza. Ekatakato kadikata. Ratone gadagasugadigaya. Ayanda gasundi gadagadiata. Ekadikada da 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 da. Rakata kadugadaga. Ikada da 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 da. Ekatusa kadikataya. Radosa gadigada. Open your mouth and pray. Edagasundi kata. Ayada da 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 gadiaka. Ayagazuga diga da gadiga da gadiata. Ekada da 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 da. Radanda kadiaka sondi kata. Ekadisa gadiata. Yandogozi gada da da. Ayanda gada gazuda kaya. Ayando gaziga dadadia, Rato katantaria, Ebadagazunda, Ayoka dikaya, Ayanda gazoniata, Yagada gada gazugadia, Ayata yakariaka, Ayaka da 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 bazugaya, Radanda gazonde gada, Ekada da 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 da, Ayagada gadiaka, Ekada da da. Oh my Father, Reina gazunda gaya, Akanda kariatusha, Endegazugadigadaya, Rateka dikata. Lord, I speak them unto manifestation. I speak them unto manifestation. I speak them unto manifestation. In the mighty name of Jesus. Speak them, speak them. Mention them. Makutaya. Regezogodogadigata. Radagadagazogadiata. Ayanda dadagadagasodaya. Rataka na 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 na. Yakatedikaya. Yandagazunda. Adegadadazua. Radagazunde kate. Edogozugadigada. Radandadadada. Ayandadadada. Ekararara. Ayakandikadikaya. Ebaradadazonda. Ayakandikadisagadia. Eshadandadadia. Rakokadigaya. Rade shada kadigada. Adugadagazundaya. Rakokadikata. Atishadandagadia. Eshwatayaga. Radadadadadadagadiata. Ebadasa gadegayanda gazundiata. Adanda gazugadikaya. Ebranda gazugadikaya. Ebranda gazigadagadiata. Endabasonda dada. Esukatariata. Lift it up.
Inue juu.
Say, Father.
Sema Baba.
Oh, I can't hear you. Say, Father, this day, marking the last day in the month of February, Holy Ghost, Holy Ghost, 2023,
Sema Baba. Siku ya leo, ikiwa ni siku ya mwisho ya mwezi wa pili, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu,
Business, in my career, the work of my hand, in my destiny, in my vision, in my dreams.
Kwenye biashara, kwenye taaluma, kazi ya mikono yangu, kwenye hatima, kwenye hizi maono, kwenye ndoto.
2023, order my steps concerning this vision, concerning this dream, concerning this aspiration.
2023, ongoza njia zangu kuhusu hizi maono, kuhusu haya maono, kuhusu haya ndoto.
Holy Ghost, order my steps, order my steps, order my steps.
Roho Mtakatifu, niongoze, niongoze,
Open your mouth and pray that prayer wherever you are.
niongoze.
You need the Spirit of the Lord. You need the Spirit of the Lord to order your steps.
Nahitaji Roho wa Bwana kuniongoza.
Open your mouth and pray. Hey! Are you sure you are praying this morning?
Mkabidhi Bwana njia zako. Roho Mtakatifu, ongoza njia zangu, ongoza njia zangu kwa mwaka 2023. Kwenye yale maono, kwenye hizi ndoto, niongoza njia zangu.
Open your mouth and pray.
Niwe mahali sahihi, kwa muda sahihi, wakati sahihi.
Speak them unto manifestation. Holy Ghost, order my steps.
Roho Mtakatifu,
2023, may I not do it by my own. May I not do it by my own. May I not do it by my own. Holy Ghost, order my steps. Holy Ghost, order my steps. Lead me, oh God, unto my place of destination. Lead my family. Lead my children. Oh, pray. Reign, Jesus reign. Zion, Lion of Judah, reign. You are the King. Lion, hey. May the Lord reign in your life. You are the King. You are Lion, Lion, hey. You are the King. Lion of Judah. Hey. You are the King, King. Oh Lord, reign, reign, oh Lord, reign, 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 reign. Hey, you are the King, you are the King. Lion, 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 you are the King. For the last time, you are the King. Hey. If there is any prayer I have for you this day,
Kama na ombi lolote kwa ajili yako leo,
the Lord will reign in your life.
Mungu atawale kwenye maisha yako.
The Lord will steer the affairs of your life.
Amen. Uso wake ukapate kung'ara juu yako.
The Lord cannot be in control and go wrong.
Mungu hawezi kuwa anatawala na akakosea.
The Lord cannot be in control and things will go bad.
Mungu hawezi akawa yuko anatawala na vitu vikaenda tofauti.
This is my prayer for you.
Ili ni ombi lake kwako.
2023,
2023.
the Lord will reign.
Mungu atawale.
The Lord will reign.
Mungu atawale.
The Lord will reign.
Bwana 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 atawale.
And all eyes will see and know that indeed the Lord was with you.
Na macho yote yataona na watajua.
As your hands are lifted, receive that help you need.
Kwa mikono ilivyoinuliwa.
Sema amena kubwa jamaa. Receive that help you need. Receive that help you need. May your vision become a reality. May whatever you have pictured regarding your life and destiny, may the Lord bring it unto manifestation. May you see the evidence of your dream coming to pass. May you see the evidence of your vision manifested. In the mighty name of Jesus. As I hear, that area you are confused about, may the Lord clear every confusion. I said, may the Lord clear every confusion. I heard, and that is why I'm declaring it. That area you are confused about, by the reign of Jesus Christ, let every confusion be clear. Let every evidence you need be given to you. May you receive clarity today. May you receive clarity today. May you receive clarity today. In the name of Jesus. So shall it be. In the name of God the Father. In the name of God the Son. In the name of God the Holy Spirit. In Jesus' mighty name we have prayed. Somebody shout a bigger amen. Put your hands together and celebrate Jesus.
Shangilie Yesu.
Is that all you can do for God? Put your hands together and celebrate Jesus. How many of us are blessed this morning?
Wangapi tumebarikiwa asubuhi ya leo?
How many of us have received something this morning?
Tumepokea kitu asubuhi ya leo?
How many of us have had change of mind this morning?
Wangapi tumepata badiliko la moyo?
Go back home.
Nenda nyumbani, kaa chini, andika tena,
Sit down. Write them again. Picture them in your mind.
weka taswira tena.
When you wake up in the morning and you are stepping out, say to yourself, whatever I have documented in my book, in my diary, I am going out to get them manifested.
Ukiamka na ukitoka, jiambie, chochote nilichoandika kwenye kitabu changu, kwenye diary yangu, ninatoka kuenda kudhihirisha vile.
Do this every morning before you step out, and the Lord will glorify himself.
Fanya hivi kila asubuhi kabla hujatoka. Mungu atajidhihirisha.
Put your hands together for Jesus.
Pigie Bwana makofi.
Amen and amen. Quickly take your offering.
Chukua sadaka.
Take a very good offering.
Chukua sadaka nzuri.
Take a very good offering. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Unaweza,
Unaweza. If you are taking your offering, be on your feet as we pray.
unaweza Bwana.
Lift your offering, let's pray. Stand on your feet, tafadhali.
Unaweza, unaweza Bwana.
Lift it up, let's pray.
Unaweza Bwana.
Father, we thank you for this blessing.
Unaweza Bwana.
Bless us we have offered, as we offer unto you.
Unaweza Roho.
Let the blessings of offering be released upon our lives.
Unaweza Mfalme.
In the name of God the Father, God the Son, the Holy Ghost.
Unaweza Bwana.
Usher, direct them from the back.
Unaweza Baba.
Unaweza Bwana, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza,
Makofi.
Amen and amen. Be seated.
Tuketi.
I intentionally decided to close
Ameamua kufunga
because, as prophet said,
kama vile mtumishi wa Mungu alisema, nabii alivyosema Jumapili ijayo,
say next Sunday, all the Sundays in the month of March,
Jumapili zote katika mwezi wa tatu
all the Fridays in the month of March
na Ijumaa zote katika mwezi wa tatu
is going to be super encounter service.
itakuwa ni uonekano wa Mungu kiukuu.
And Sunday is the first Sunday in the month of March,
Na Jumapili ijayo itakuwa ni Jumapili ya kwanza mwezi wa tatu.
where is going to be communion
Itakuwa ni kushiriki meza ya Bwana
and impartation service.
na pia kutoa karama.
I can't wait.
Anaingoja kwa hamu.
And if you are a prayer person,
Kama wewe ni mtu wa maombi
you will understand.
utaelewa.
And last Friday, for those of you who were here,
Kwa Ijumaa iliyopita
it was just a glimpse of what we should expect in the month of March.
ilikuwa ni mwanzo tu wa kile ambacho tunategemea katika mwezi wa tatu.
I've missed Papa ministering to us, I must be honest. I must.
Amemisi sana baba akituhudumia,
Because whenever he is around,
kwa sababu muda wote anapokuwa yupo anapokea.
I receive. Yeah? So this Sunday is going to be a special service.
Kwa hiyo Jumapili itakuwa ni ibada maalum.
Everyone here.
Kila mmoja wetu hapa.
This Sunday service is specially called My Friend Goes to Church with Me.
Jumapili ijayo itakuwa ni ibada maalum kwa sababu imewekewa ujumbe kwamba rafiki yangu anaenda kanisani na mimi.
My friend goes to church with me. Do you know what it means?
Unajua inamaanisha nini?
Who can tell me what it means? So next Sunday, you are to come to church with a friend
Kwa hiyo Jumapili ijayo lazima uje kanisani na rafiki
who doesn't go to church.
ambaye haji kanisani.
Don't invite somebody from another church. That's not what we are talking about.
Usimwalike mtu kutoka kanisa jingine, hapana.
A friend you know that doesn't go to church.
Rafiki ambaye unajua haendi kanisani.
Next Sunday service, that is what we have tagged.
Ibada ijayo,
And we are doing it in all the branches.
na tunaifanya hiyo katika matawi yao yote, matawi yetu yote.
Hallelujah. It's going to be a special service. Ushers, I need two ushers here.
Wahudumu wawili.
You have already heard. You are here.
Wewe tayari uko hapo ushasikia.
Sunday is a special service. But this is not for you.
Jumapili
Hey, I prayed over this. Some of you, they give you flyer.
wengine wanawapa vipeperushi, unaacha hapo kwenye kiti.
You leave it on the seat you sat. Me, I'm seeing your face. If I see flyer on that seat, I know it is you. Give everybody one.
Kila mtu mpe moja,
Moja. Sikiliza dada. Moja. And that one is not for you.
na hiyo moja sio kwa ajili yako.
That your sister doesn't go to church. Anytime you are coming, that neighbor, anytime, Sister Rose, I'm coming, I'm going to church. Okay, go come, you will see me. Truthfully, you will come back and you will see them still at home. The same dress, the same position.
Unamwaga jirani yako, unamwaga ndugu yako kwamba ninaenda kanisani, na yeye anakuaga, unarudi unamkuta na nguo ile ile na eneo lile lile.
So if you have a friend you have not spoken for a very long time,
Kama una rafiki ambaye hujaongea naye muda mrefu,
this, hey, sister, how are you? Hey, today I thought of you. I say, let me greet you.
leo unamsalimia,
So that Sunday you will not say, when he came to church. So start making friends now.
anza kujenga urafiki sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Friday, Sunday is going to be a very special service. In fact, it is even starting on Friday.
Jumapili itakuwa ni ibada maalum. Inaanza Ijumaa.
It is starting on Friday. Papa will be back on Thursday. Friday is starting full force.
Baba atarudi Alhamis, ibada itakuwa Ijumaa.
These flyers are next Sunday, next Friday. If you can see, the Fridays and Sundays of month of March, Super Encounter Service. Make sure, because I will ask you, you will stand, you will point to your friend.
Sababu atakuuliza, utamuonyesha rafiki yako.
Yeah. If your friend doesn't have transport, help your friend out.
Kama hana usafiri msaidie.
If you yourself, you don't have transport,
Kama wewe mwenyewe una usafiri,
the Lord will help you. And if you are here and you know your friend doesn't have transport, help them.
na kama uko hapa unajua rafiki yako hana usafiri, msaidie.
Amen and amen.
Amen.
Make sure that you invite somebody next Sunday.
Hakikisha unamwalika mtu,
It's going to be a very powerful service.
itakuwa yenye nguvu.
I can't wait to enjoy the ministry after how many months that we receive from him.
Anatamani na anasubiri kufurahia hiyo huduma.
And he said something that gave me joy.
Na amesema kitu ambacho kimempa furaha.
Papa has gone through a lot.
Baba amepitia mengi.
And he got to a point he said, my heart is no longer here.
Na alifikia wakati akasema moyo wake haupo tena hapa.
But last Friday, for those of you who were here, said, now, the joy that I used to have, that joy is coming back.
Lakini Jumapili iliyopita amesema ile furaha aliyokuwa nayo imerudi.
If that joy, that means there is something you are doing right. Put your hands together for yourself.
Piga makofi.
Oh, put your hands together for yourself.
Piga makofi.
For prophet to say that the joy that he lost years ago is coming back, it means you are doing something right.
Amen.
So he's going to avail himself for God to use him.
Amen.
And you as a member, sometimes it might not be you. You don't know how many people God can use you to deliver. We have seen in so many cases, somebody will invite somebody and God will use and deliver that person. So please take this service serious. Make sure that you invite somebody and the Lord will bless you. Amen. All the leaders are to wait behind after service.
Viongozi wote tusubiri.
All the leaders are to wait behind right here. And all the workers are also to wait in the middle here after service.
Tusubiri viongozi wote. Watendakazi wote tusubiri pia baada ya ibada.
It's just a few minutes past 12.
Ni dakika chache kufika saa 6.
So please, don't be in a haste.
Usiwe na haraka.
I don't want to do anything because the greater anointing is in town. So let's reserve everything. Sorry? Come and amen and amen. I'm going to release you anymore from now.
Naenda kukuachilia.
Amen and amen.
Amen.
How many of us are going to bring somebody on Sunday?
Wangapi tutaleta mtu Jumapili?
Raise your hand.
Inua mikono.
How many of us are going to bring somebody on Sunday?
Wangapi tutaleta mtu Jumapili?
No, wait, wait. Let me see.
Ngoja aone mkono.
Mama, one. I started with you now. Oh, if I say put it down, I beg just what, 30 seconds, you put it.
Nyoosha tu kwa sekunde 30 ya kuona.
Raise your hand. If you are bringing somebody on Sunday, I know you, and I'm taking you into prayer.
Wangapi utaleta mtu? Wengine bado tunabubu.
Amen and amen.
Anawajua sija akakufanya kuwa maombi.
Is there anybody worshiping with us for the first time?
Kuna yeyote anayeabudu nasi kwa mara ya kwanza?
Today is your first time. Today is your very first time you're worshiping with us.
Unaabudu nasi kwa mara ya kwanza?
Can you wave at me? Today is your first time.
Simama, simama tukukaribishe.
Can you stand to your feet? Is there anybody?
Simama tukukaribishe. Tumkaribishe jamani.
Somebody wave. Today is your first Sunday.
Ni mara yako ya kwanza, tumkaribishe.
Come on, let's welcome them.
Wana revival tumkaribishe, tumuonyeshe, tuwaonyeshe upendo.
Let's welcome them. Let's welcome them. Today is your very first time. You are welcome.
Tuwaonyeshe upendo.
You are welcome. You are welcome.
Ni mara yao ya kwanza, tuwaonyeshe upendo.
You are welcome.
Tuwakaribishe kwa tabasamu la furaha na upendo.
You are welcome.
Karibuni sana.
Thank you for worshiping with us today.
Asante kuabudu nasi leo.
We are blessed to have you today.
Tumebarikiwa kuwa na wewe leo.
It's a great blessing.
Ni baraka kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Please, after service,
Baada ya ibada
we would like to have a word with you and pray with you.
tutakuwa na neno na wewe.
So don't be in a haste.
Usiwe na haraka.
Right after service. This woman used to be a Richmond Outreach member way back. And I remember her very well. She's a member.
Amen.
Welcome home.
Karibu nyumbani mama.
Hallelujah. Stand to your feet.
Tusimame
Like I said,
kama alivyosema.
we all know our spiritual father.
Wote tunamjua baba yetu wa kiroho.
He has told me, please, next week when you are coming, come with your children's fruit.
Amemwambia ukija wiki ijayo
He said I should announce.
kwamba atangaze,
He wants to avail himself. If you are driving, you can put your ugali inside your car. I will excuse you.
njoeni na vyakula vya watoto.
You enter your car, you eat ugali, you come back.
Njoeni na vyakula vya watoto.
We have to receive. 2023, we have to see the change we have prayed for.
Lazima tuone badiliko tunaloliona.
And when the greater anointing is in the house, let's take opportunity and drain everything that God has placed in. That is why I'm releasing you early today.
Amen. Ndio maana naachia mapema.
I would have also done something small, but I'm leaving everything for the Father to come and bless us.
Angefanya kitu kidogo lakini anamwachia baba.
So Friday is going to be massive.
Ijumaa itakuwa ni kubwa.
He is starting with us on Friday.
Anaanza na sisi Ijumaa.
Don't miss it. The Lord will bless you.
Usikose. Mungu atakubariki.
Amen and amen.
Amen.
As I watch, is there anything I'm missing? Is there anything I'm missing?
All right. As our tradition goes, take your prophetic seed.
Kama tamaduni zetu, chukua mbegu yako ya kinabii, unaingia katika wiki mpya.
You are entering into a new week. It is very, very important, very vital.
Ni muhimu sana.
Don't go through the... Just take a seed in your hands.
Chukua mbegu,
Take a seed in your hands. I need 10 to 15 people. Take a seed of 10,000.
chukua mbegu ya 10,000.
10 to 15 people. Take a seed. Father, as I'm ushering into the third month of the year,
Baba, ninavyoingia katika mwezi wa tatu wa mwaka huu,
number 3, number of Trinity, witness.
namba 3,
Father, as I enter into the month of March,
ninavyoingia mwezi wa tatu,
let there be an evidence that I was in the month of March.
acha kuwe na kuwe na uthibitisho nilikuwa katika mwezi wa tatu.
Let everything that has to do with my life go forward in the name of Jesus.
Chochote kinachohusiana na maisha yangu kiende mbele katika jina la Mungu Baba.
If you have, come and drop it on this pulpit quickly.
Kama unayo njoo uweke juu ya hapa.
Please, just come. We are closing. Take it. Drop it here. Stand on your feet. Don't sit. We are closing. If you sit, you are provoking me to enter another level. You have 5,000, 2,000. Just take a seed in your hands.
Una 5,000, una 20,000, njoo.
Just come and take a seed in your hands. Come and drop it. Take a seed in your hands. You might not have to just take a seed. Any amount, 5,000, 2,000. Just take a seed. Father, this is my seed of faith.
Kiwango chochote. Hii ni mbegu yangu ya imani.
As I usher, as I'm entering a new week and a new month, let there be a testimony.
Ninavyoingia wiki mpya na mwezi mpya, kuwa na ushuhuda.
Let the month of March be my month of testimony.
Acha mwezi wa tatu, huu ni mwezi wangu wa ushuhuda.
Take that seed and drop it.
Lete hiyo mbegu.
Now lift up your hands.
Inua mikono,
Close your eyes wherever you are.
fumba macho yako mahali ulipo.
Whatever we preach this morning, I want you to begin exercising it.
Chochote tulichokihubiri asubuhi ya leo, anza kukitendea kazi.
Place your mind on that one thing
Eka ufahamu wako katika lile jambo moja sasa.
right now. Right now.
Sasa
Everybody be focused. Just that thing. Don't be distracted.
jambo hilo moja
In the next 1 minute we are leaving here. Don't be distracted.
kwa dakika
As your eyes are closed, that healing you have been praying for,
ule uponyaji ulikuwa unauomba,
that healing, that breakthrough, that approval you've been waiting for,
ule upenyo, ule uthibitisho ulikuwa unausubiri,
fix your mind on it.
eka taswira yako kule.
Ladika pakadiatasa. Ledianda bazukatisa. As your amen becomes louder, so I declare, let the heavens respond to that need. I shall let the heavens respond to that need. Let the heavens respond to that need. You will not enter the month of March empty-handed. You will not enter into the month of March empty-handed. God will give you an evidence. God will give you an evidence. Your enemy shall be a witness. Your neighbor shall be a witness. Your family shall be a witness that the Lord has done it again. The Lord has done it again. The Lord has manifested it again. It shall come to pass that that which your mind has conceived, your life will manifest. Your life will manifest. Your life will manifest. Your life will manifest. In the name of Jesus. My earnest prayer
Ombi lake leo,
this day, you will not be at the wrong place this week.
utakuwa sehemu sio sahihi.
I wish somebody would shout, you will not be at the wrong place this week. You will not be at the wrong place this week. The Lord will order your steps. The Lord will lead you aright. You will not make any mistake that will lead you to a wrong place. You will not be a victim to any Circumstances. You will not be a evil. You will not be a victim to any evil circumstances. In the name of Jesus, you will not carry any evil load. As you are entering into the month of March, you are not entering without pain. You are not entering without struggle. The Lord shall make a way. The Lord shall make a way. The Lord shall make a way. In the name of Jesus. It is well with your soul. It is well with your spirit. It is well with your body. This week, there shall be a physical evidence in your hands. The Lord shall go beyond your strength. The Lord shall go beyond your connection. The Lord shall go beyond your bank account and cause a miracle to happen in your life. In the name of Jesus. As you are returning back on Friday, as you are returning back on Sunday, you are returning with a new song in your mouth. You are returning with a new dance on your feet. For the Lord shall do that which you have conceived, and all the glory shall be given unto his holy name. In the name of God the Father, in the name of God the Son, in the name of God the Holy Spirit. In Jesus' mighty name we have prayed. Shout a better amen. Lift your hands as we share the grace and fellowship together.
Inua mikono tunaposhiriki neema, neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele.
May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the sweet fellowship of the Holy Spirit rest and abide with us now and forevermore. Amen.
Amen.
And surely God's goodness and mercy shall follow us all the days of our life, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever.
Hakika wema na fadhili zitatufuata siku zote za maisha yetu, nasi tutakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen.
Amen. God bless you.
Mungu awabariki
All leaders were waiting behind.
viongozi
Women committee, we are waiting. All workers briefly, we are waiting here. God bless you.
wafanyakazi.
See you back here on Friday.
Mungu awabariki.
Shalom and many blessings to all of you.
Tuonane Jumapili. Shalom.